Mimi nafikiri kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametoa nafasi hii kwa hao waandaaji wa mashindano haya kufanikisha kuyaandaa na kumaliza kwa usalama na kwa katika hali nzuri. Mimi yangu yalikuwa ni machache tu. Kwanza niwapongeze kwa sababu kuandaa mashindano kama haya na kufanikiwa sio jambo la mchezo, ni jambo moja kubwa sana. Lakini je, kama wamefanikiwa kwa kiwango gani? Kiwango chao kina uzito kiasi gani? Kimepanda au kimeshuka? Wameandaa vizuri mashindano, na kitu kizuri zaidi ni ile kushirikisha watoto ambao ndo mwanzo tunatakiwa tuanze nao wadogo wadogo wakipanda panda mpaka kufikia level ya juu. Kwa hiyo hilo nimeona ni jambo la busara na ni jambo zuri sana. Napenda kuwapongeza na kuwapa maua yao viongozi wa Shirikisho la Ngumi Tanzania BFT, kuanzia Rais Lokelo na kamati yake ya utendaji. Hilo ni jambo jema walikuwa wamelifanya, kuandaa vijana ambao tumewaona hapo wameanza kupigana ngumi kwa ajili ya kuwaongezea baadaye. Hilo ni
Imekukumbusha nini kupitia katika mashindano haya na nini ambacho ungetoa neno lako kwa vijana ambao wanashiriki katika mashindano kama haya?
ya mimi vijana nitaka kuambia kwanza wasikate tamaa, waliopiga waongeze juhudi na waliopigwa wazidi kuendelea na mapambano ili kufikia kiwango kinachotakiwa. Mashindano ni mazuri na ushindi mmoja utakaopata ndio huo unakuja kuleta ushindi mwingine. Kwa hiyo waendelee kukazana na kufanya mazoezi kwa bidii na kujituma. Hiko ndio kikubwa ambacho nataka kufanya. Sio kwamba umeshinda leo ukajiona ndio champion basi ufanye mazoezi, no. Wafanye mazoezi kwa bidii na wajaribu kujaribu kubuni mbinu mbalimbali. Kama leo umecheza hapo umeshinda, angalia tekniki zako unazicheza katika mazingira gani. Kipi unatakiwa ukiongeze, kipi ukiboreshe ili kufikia kiwango kizidi kufanya nini? Kuongezeka.